Idhihiri kwako, idhihiri kwangu. Assalamu alaikum, wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa Wispoti TV ambaye unatufuatilia kwa siku ya leo Ijumaa Kuu ya tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2026, tukiwa tunaitafuta Pasaka ya mwaka 2026 ambayo itakuwa ni Jumapili ya tarehe 5. Kwenye laini ya simu nipo na SEIF Mipapa. Kubwa hasa ni kuangazia yale ambayo yanajili katika anga la kimichezo. Tunafahamu Simba Sports siku ya jana Meja Jenerali Isamuhyo iliminyana na Coastal Union, wagosi wa ndima, wagosi wa kaya, mbweha wa pwani ya kaskazini, ndiko anapotokea na ndipo alipo Maalim SEIF Mipapa. Nijue kwanza hali yako iko vipi?
Jafeti, kwanza nimshukuru Mungu na mimi kwa maana ya kuwa katika Ijumaa Kuu leo tukiwa tunasubiri sikukuu. Tulimaliza sikukuu ya Ramadhani ya sita tukiwa salama, sasa tunakwenda katika sikukuu ya Pasaka. Na zote ni sikukuu hizi, tunapasa kushangilia, tunapasa kujipongeza kama Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo katika mipango yake. Lakini pia nimshukuru Mungu, afya iko sawa sawa, tuko imara na bado tuko kifua mbele tunaweza kusema.
Naam, wengi walikuwa wanatamani kukusikia walau katika huu mchezo ambao umechezwa mnamo tarehe 2 ya mwezi wa 4 hapo jana. Wewe ni mtu wa Tanga.
Ndio.
Coastal Union inatokea Tanga.
Sawa.
Simba Sports ndo chama lako, chama la wana.
Ndio.
Ni kweli Simba inapocheza na Coastal Union mzani wako unakuwa unashindwa kubalance vizuri?
Mimi nisijaribu kuwa mnafiki. Coastal Union ni timu ya tatu katika kutafuta ubingwa Tanzania mpaka itakapoamua kuwa strong. Kwa hiyo Coastal ni timu ambayo ikicheza na mtu yoyote, mimi ni Coastal Union, yani hiyo wala usipate shida ukaniuliza siku nyingine. Mimi ni shabiki wa Coastal Union kwa sababu Tanzania kuna ni Tanga kwanza. Ila huwa nateseka sana nikiona inacheza Coastal Union na Simba. Huwa napata shida sana Jafeti, kwa sababu Simba napenda kuiona inashinda kwa sababu ni timu ya kwanza. Yaani Coastal ni timu ya tatu. Kwa maana Coastal katika ligi kila akija atatafuta kubaki katika top 4 ili mradi naye akawakilishe katika mashindano ya kimataifa. Lakini wa kwanza atakuwa Simba, otherwise atakuwa Yanga, umenielewa eh? Na kina Azam. Sasa yeye ni timu ya tatu. Sasa akicheza na Simba mimi napata tabu kwa sababu naamini timu ya tatu inaenda kufungwa. Alafu pengine kufungwa kwake inaweza ikawa ni gharama ya timu hii kuwa inapata shida sana kujikwamua. Sababu sasa hizi Coastal iko katika danger zone. Na tuko duru ya pili, duru ambayo kila timu inakuja. Hii ndio duru ngumu kiukweli. Ukicheza big match unacheza kwenye duru ya pili, duru ya kwanza kila timu inajiamini, hata nikivuna pointi 7 nitakaza duru ya pili kutafuta nisiwe kwenye 13, niwe na pointi 25, 26 nishuke. Kwa hiyo ni duru ambayo kila mechi inakuwa big match, ukiacha mechi za kuachiana za Yanga na Singida na Yanga na Dodoma Jiji, lakini utakwenda kupata big match kweli kweli kutoka kwa watu. Kwa hiyo mimi napata shida sana, huwa naomba Simba ifunge Coast, lakini zisiwe goli nyingi. Huwa kuna muda natamani iwe sare, lakini najiuliza ikiwa sare haitompa gepu ndala mbovu akatusogelea, si umenielewa Jafet? Kwa hiyo ni mechi ambayo huwa napata tabu sana ni kuona Coastal Union inacheza na Tanga. Kusema kweli hapo huwa napata, bali inacheza na Simba huwa napata shida sana Tanga kwanza, lakini Coastal ni timu ya pili, hata kama utaipa pointi labda kama una nyingi bado huwezi kuisogeza ikawa bingwa. Lakini kuna muda tuna mahitaji na tuna bahati mbaya sisi hatujawahi kukutana na Coastal tukiwa mabingwa. Labda siku hiyo tucheze fair play, sisi tunakutana na Coastal kila siku wakati tunataka. Lakini wakati huo huo mwaka jana tulikuwa na sura mbaya mechi ya kwanza na Coastal, tulitoa 2-2, tukaja kuwafunga mechi ya pili goli 3. Sasa bado picha imetujia akilini, yani tumekuwa kama mtu aliyeng'atwa na nyoka Jafeti. Kila anachokiona yani mbele yake anahisi ni nyoka yule yule, mradi tu kiwe kinatembea kwenye majani, ajui kuna jongoo, ajui kuna mjusi na vitu vingine.
Kwa mantiki hii, kwa swali lako Jafet, mimi huwa napata tabu sana kufanya maamuzi, isipokuwa huwa nakubali kwamba kwa sababu Coastal ni timu ya pili ya tatu, basi itasimama kuwa timu ya tatu, acha timu ya kwanza ifanye kazi yake ili tuangalie mpira. Lakini nishukuru kwa duru ya pili na quality ambao wameonyesha jana Coastal Union, wana haki ya kubaki katika ligi na nakuahidi watabaki, kwa sababu mimi si uangalii mpira katika kitu kingine, naangalia katika quality. Kupishana na Simba hii ya kina Gueye, umenielewa vizuri, na wewe uko unaposesi mpira unaonyesha una uhai, afu uko katika uwanja wa Meja Isamuhyo, uko katika uwanja wa Arena, uko katika uwanja wa Wembley wakati huo sio kazi nyepesi, yani ni uwanja wa mauaji kusema kweli. Kuna watu wamejipa uwanja si Guantanamo sijui nani, dakika ya mwisho wamekimbia. Sasa hivi tunazunguka nao humu humu, lakini kukutana na Simba Meja Isamuhyo ukatoka salama ni kama umekutana na Simba katika msitu ana njaa, alafu yeye ndo akakupa mkono kukusalimia. Yani siku hiyo wewe kachinja hata kukumia.
Neo Maema anaondoka na tuzo ya man of the match.
Ndio.
Clatous Chota Chama build up yake kuanzia chini anatengeneza shambulizi hatari ambalo linamfanya Selemani Mwalimu aweze kutikisa nyavu za Coastal Union na kuwainua mashabiki wa Simba Sports Club. Niambie namna ambavyo unamtazama Arsene Oula pamoja na Clatous Chota Chama kwa Simba hii ya Libasse Gueye. Ni nini ambacho mnakiona na taswira hasa katika kuwania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Jafet, ukisikia timu imekuwa bingwa, hata ungetengeneza timu ya aina gani, huwezi kusema eti Real Madrid kuna muda ilikuwa bingwa kwa sababu ya Cristiano. Huwezi kusema FC Barcelona ilikuwa bingwa kwa sababu ya Lionel Messi. Au Barcelona leo iwe bingwa kwa sababu ya Yamal. Au Real Madrid ya leo iwe bingwa eti kwa sababu ya Mbappe. Na ndio maana angalia Real Madrid inavyo struggle. Real Madrid ina struggle sana. Sababu unaona kabisa uongozi na itikadi ilifikiri kwa Kylian Mbappe ambaye umuoni katika uwanja. Mimi sababu sitaki kujua kwa sababu sio mpenzi wa Real Madrid. Mimi kutokumuona naona amani kwangu. Kwa hiyo sitaki nitafute sababu. Mimi kiasili Spain ni Barcelona, lakini ukweli kwamba alikuweko uwanjani na kuna muda Madrid ilikuwa ina struggle sana. Kwa sababu gani? Mpira wa leo duniani unategemea umoja kwenda kufanya kazi. Mpira wa modern hautegemei mtu fulani alifanye goli kuwa rahisi, inategemea umoja. Huyu fulani huyu kazi yake itakuwa kuwapunguzia wenzie, yaani kuwapa wenzie urahisi wa kwenda kulifanya hilo jambo. Yaani sio yeye awe ndo anatengeneza urahisi na awe mfanyaji. Huo ulikuwa mpira wa zamani. Mpira wa kisasa upo hivyo. Mpira wa kisasa wewe mwenye uwezo, wewe fundi wa mpira, una uwezo wa kutembea ukatani ukafanyaje, fanya hivyo ili uwafanye wengine wapate urahisi wa kwenda kumalizia. Na ndio maana mpira wa leo unamkataa sana mchoyo. Kwa mfano jana Gomez, kuna mpira mmoja alikuwa anataka kufunga mwenyewe, kulia kwake alikuwa Gueye yuko wazi, alikuwa na Clatous Chota Chama, umeelewa? Sasa kosa lile kwa mpira wa leo, maanake unamwambia bwana Gomez, hapana, hapa umekosea. Yaani upasi kumwambia chochote, unaambia hapa umekosea. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulifunga goli baada ya Clatous Chota Chama kutengeneza uwezo mkubwa na aura, umeelewa? Umeporwa mpira, umenaswa ghafla, akapewa Clatous Chota Chama, akaachia tena, sijui alimpa Kibabage, sijui ndio huyo Aura, yaani ule utamu mimi mpaka sikumbuki tena. Ngoma ikapigwa tena katika mguu wake, akachukua, yani mpaka anaenda kuassist, kwa sababu assist alipiga mwenyewe. Umeelewa vizuri? Mpaka anakwenda kuassist, kama kamera itamchukua kichogoni na jina ana. Kiukweli unaweza kusema Simba wamesajili mtu mpya. Kwa nini? Umri wa Chama na alichokifanya vitu vitu tofauti. Maana yake hii unarudi kwa Alisson Baka, mnamuita yule kocha wa Simba au Beka?
Beka.
Steven Barker.
Steven Barker.
Mimi majina ananitoka toka siku hizi, nimepunguza kula ndizi. Unarudi kwa mwalimu Beka. Umeelewa? Well done kwake. Kwa nini? Ameendelea kumwamini Clatous Chota Chama, ndo mchezaji pekee ambaye kwa sasa ukiacha hawa kina Gueye wenye umri mdogo na Aura, mchezaji mtu mzima mwenye uhakika wa kupata namba ni yeye na Shomari Kapombe. Kwa age yao, yani leo kuendelea kubaki uwanjani, yani kuambia watoto someni, yani jezi zetu, angalieni tunachokifanya, sio kawaida. Na nimeamini sasa kumbe ufalme utatokana na eneo ambalo upo, yani ufalme hauji tu kwa eneo jingine. Yani Clatous Chota Chama ni mfalme wa Simba na ana relax sana akicheza Simba.
Relax kweli kweli akicheza Simba, na Mungu amlani mtu alomuuzi kipindi kile hadi akaenda Yanga. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu alituharibia nyakati hapa katikati, ilikuwa nyakati za kufanya vizuri. Kwa hiyo ukitazama timu nzima ya Simba, alichokifanya Mwalimu Beka ni kutengeneza umoja katika mpira wa modern ili akatupe matokeo, kwa sababu umoja ndani ya mpira wa modern unarahisisha kuleta matokeo. Hilo lilikuwa mtazamo wangu kwa maana ya hicho ulichoniuliza, na naona sasa ongezeko kubwa. Unajua nani Jafet?
Naam.
Tu, kuna muda tukizungumza mpira, mpira ni hatua, mpira ni njia, mpira ni nafasi, mpira ni wakati. Umeelewa vizuri? Hatua mpira nakusudia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mwalimu anakuja anaiona timu imeloo, yani kwamba timu ipo inacheza, lakini hapa haiwezi kuvuka hatua moja kwenda sehemu nyingine. Wanakuja wakifika eneo la goli la adui, watapasiana, watacheza cheza vida, maadui wanachukua, wanakuja. Ubunifu, watoke hatua moja kwenda timu nyingine, umeelewa eh? Lakini nafasi, wakati mnatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, naweza mkenda mpaka karibu na kipa kia mfungi, umeelewa eh? Swala la nafasi lipo, mwalimu anatengeneza nafasi wakati unaweza ukaitengeneza nafasi kwa wakati sio mwafaka. Kwa umeitengeneza tu nafasi, unaangalia wakati, yani Gomez alipo kwa wakati huu anaweza tactically akauweka mpira kwenye wavu, ndio basi mwisho ni umaliziaji, finishing. Sasa baada ya kutengeneza vitu hivyo, kinachokuja ni umaliziaji. Mnapopata sasa, umepewa pia kwa wakati, unaepewa sasa, upo kwa wakati na upo eneo mwafaka, mpira una score kwenye wavu. Ndio kazi kubwa ya mwalimu ni kutengeneza hivyo vitu vinne katika uwanja. Vikikamilika hivyo vitu vinne, unaona hicho unachokiona, na tumeona Steve Barker ni mtu ambaye kwanza hana pupa, mimi nimemuelewa sana, umeelewa na anajaribu. Huwezi kucheza na timu kama Coastal eti Chasambi usimwambie cheza, umeelewa? Ingawaje nakiri mimi kila siku huwa nakiri quality ya hizi timu unazoziona huwezi kufananisha na wachezaji wetu tuliokuwa nao benchi, isipokuwa kwa sasa timu yenye kikosi kipana na ndo ukweli, yani haupingiki, uruke ugaregare, ni Simba peke yake ambayo unaweza kumwambia mchezaji nipishe, mchezaji mwingine akaja kukupa kitu. Eneo ambalo Simba tumeonekana kuwa hatuna kikosi kipana ni eneo la goalkeeping, kwa sababu kusema kweli Hussein Abeli kwa kukosa mechi amekuwa hayuko sawa. Nadhani hata wewe utakuwa shahidi.
Sahihi.
Kuna makosa mengine makubwa anayafanya wazi wazi. Sasa hata Kasari anafanya makosa, lakini Hussein Abeli unampa mechi nne atakosea mechi tatu mpaka mbili. Kwa hiyo inawezekana ni kuto kucheza kila mara au ni hofu tu, unajua eh? Siwezi jua hayo mambo yatakuwa mambo ya kitaalamu, lakini ukija kwenye namba zote ya Simba wana wachezaji zaidi ya mmoja, namba zote. Sasa hizi kuna Nabi Kamara umuoni uwanjani, umenielewa eh? Ambaye anaweza kucheza midfield katikati akacheza na beki ya kushoto. Lakini katika uwanja nadhani utakuwa hujamuona muda. Ukirudi hapa upande wa nyuma, yani I say tukianza kutaja mmoja mmoja inakuwa huwezi kumaliza, lakini jingine kubwa la kuzingatia Jafeti kwamba Neo Maema ni big, yani niseme ni mchezaji mkubwa. Unaelewa vizuri? Neo Maema ni mchezaji mkubwa sana. Kwa hiyo Neo Maema anahitaji muda tu. Sasa kuna walimu wanaweza wasimwamini kabisa kwa maana ya kile alichonacho uwanjani. Atakunyima kukaba sana, yeye akikaba atacheza faulu, ndio uwezo wake wa mwisho. Lakini kuna muda ni mtu ambaye anaona mianya na space. Sasa ukiwa unamtumia kwa mantiki hiyo, lazima kuna jambo utapata, lazima kuna kitu utapata. Ndio maana jana unaona ametuliza timu, amecheza mpaka watu wanaangalia, wanaenda kumpa man of the match katika mechi ambayo watu walikuwa wanapishana. Yaani jana nani hawakurudi nyuma tu, tulikuwa tukipishana nao.
Hivi
Ni kweli Neo Maema anaonekana kuanza kuimarika, na kwa sababu aliyekuja anaifahamu vizuri ligi ya South Africa, anamfahamu vizuri Neo Maema, anampa majukumu kulingana na anavyomfahamu.
Sasa Saifu, kabla sijaenda katika Mzizima Dabi,
Ndio.
wachezaji wengi ambao huwa wanakuja katika ligi ya Tanzania kutumika, aidha wakaanzia Simba Sports Club kisha wakaenda Young Africans, aghalabu wanaweza wakarudi tena kwenye klabu ya Simba Sports. Vivyo hivyo pia kwa Young Africans tumeshaona wachezaji kadhaa ambao imekuwa hivyo kwa upande wao, ikiwemo wakina Haruna Niyonzima, kina Bernard Morrison na wengineo, kina Clatous Chota Chama. Lakini tukisalia hapa kwa Clatous, Kwa kiwango ama performance anayoionyesha uwanjani, tunaweza tukamlinganisha na mchezaji gani ambaye aliwahi kupita katika vilabu vyote na bado akakupa kile ambacho ulikuwa unakikosa kwenye klabu yako?
Emmanuel Okwi aliwahi kucheza Simba akaperform kwenye kiwango kikubwa, tukamuuza kwenda Etoile du Sahel, akaperform huko, watu wakasema amefeli, akarudi Yanga wakamwokota kutoka Eto'o huko, wakampangua juu kwa juu, akawapa mkataba wa miezi 6, akaperform Yanga. Mbona Yanga wakasema ajitumi, akarudi Simba akafanya balaa kubwa mpaka anamaliza mpira wake. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kuna mambo mawili, kuna wakati watu hawajui tu, ndio maana mwanzo nilisema sio kila poli inaweza kumfanya mtu akawa mfalme. Huyu mtu unayemuona leo anafanya vizuri, kuna mapoli mengine hawezi kufanya vizuri, lakini ni yule yule. Kwa nini? Jafeti, katika ulimwengu mtu awe mweredi, afanye kazi katika weredi mkubwa na vitu vyote, kwanza mpe kujiamini, hata watoto nyumbani. Hii sikupi kwa sababu eti ndo unaijua sana au kwa sababu hujui, pengine nakukumbusha. Hata watoto wako nyumbani wafanye wawe wanajiamini, yani wahisi hapo ni kwao, yani wapate remote kwa wakati, wachezee TV kwa wakati. Kweli kuna muda unasema wataharibu, lakini wape kujiamini. Basi mtoto akikutana na changamoto atakuita, atakwambia baba, mimi nina changamoto. Lakini ukiwa yule mkali wa kikoloni, yani kama wewe ulivyolelewa huko Mbeya ndani huko, labda bwana Jafet, sijui na mfano tu natolea, hata ukawa mkomunisti kwa sababu ulilelewa komunisti, kaka, kwa dunia ya leo mtoto ataharibikiwa, unakuja kugundua huwezi tena kumtengeneza.
Ni sahihi, sahihi.
Kwa hiyo nimegundua uhuru ndio unamfanya mtu anafanya majambo yake kwa uhuru. Mkeo akijiona huru, yani una kawaida wewe umetoka umeona bwana Jafet umeacha akiba, kuna dharura, anatumia kwanza kabla hajapiga simu, afu anapiga simu, bwana, kumetokea dharura hapa, nimefanya moja mbili tatu, linaonekana. Kwa hiyo unamwambia well done, twende, haya ndio maisha. Mke huyu atafanya vitu kwa uhuru, siku upatikani, kumetokea dharura, inatakiwa alifanye kwa haraka. Asipofanya unarudi tena hapo, kwa nini hukufanya? Mimi si ungekuja. Sasa wewe mjinga, una kauli mbiu moja, mwambie mtu fanya, ila nikione isingekuwa umechukua tu kwa kununua dera. Fanya kitu cha dharura, mimi nikija ukiniambia hiki nikajiridhisha, hakuna shida. Umeona? Naye anakuwa huru pale nyumbani, Chama anakuwa huru akiwa Simba, anapewa majukumu, hii Simba klabu yako bwana. Umenielewa vizuri? Ndio maana hata wakati anarudi Simba baba yake alifurahi sana.